Mchana. Ninakimbia moja kwa moja kwenye somo. Sasa niwaombe wale walio nje wanaoweza kuingia ndani wakae mahali fulani, kwa sababu ndani bado tuna nafasi, waingie. Wale wanaosikiliza wakiwa kwenye mahema hapo, basi wanaweza wakafuatilia wakiwa kwenye hema, lakini wengine walio nje wanaoweza kuingia ndani, tuna nafasi kubwa tu huku ndani, wanaweza kuingia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe, tuombe. Baba Mtakatifu, tuongoze tena katika somo hili takatifu. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, amina. Je, kanisa la Mungu ni Babeli? Hii mada tulianza jana na tuliishia kwenye zile quotations ambazo ni tight, ni zenye changamoto, zile nukuu ambazo hutumiwa vibaya kwa ufasiri, zinazoonyesha kwamba eti kanisa la Mungu limekuwa Babeli. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa wale ambao wanafuatilia wakati huu kwa mara ya kwanza inabidi warejee kwenye media yetu Hope TV, Hope Media CTF, watafuatilia somo la jana kuunganisha na somo la leo pia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwenda nakimbia moja kwa moja. Tuliangalia makanisa mawili na yanatajwa hapo kwa sifa zao na vile Babeli ilivyo. Kama mna kumbukumbu nzuri, katika vipengele hivi vitatu vilitambulisha Babeli ni kitu gani. Ni hivyo au ni hivi hapa mbele? Ngoja nione, ni hapa mbele, ni hivi. Hapa ndiko tulikosoma. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hapa tulisoma hivi, Babylon as the term is used in the Revelation consists. Naona hii ya kwangu hapa screen hapa mbele haina utulivu, ina blink, inaondoka na kurudi, inaondoka na kurudi. Nadhani kuna connection fulani haijakaa vizuri. Wewe wake safi hapo, Peter umeipatia hapo, asante. Anasema consists three main parties. Babeli tunayoifahamu ina sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni paganism. Mwambie jirani yako upagani. Kama unaandika andika kabisa hiyo upagani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini? Wale wote wenye imani za kipagani za kuabudu viumbe vingine na tofauti na Mungu wa mbinguni wanaitwa ni wapagani. Wanaitwa ni wapagani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa ziko humo, kuna watu wanaabudu nyoka, miti, mawe, wanaabudu viumbe. Ziko dini katika ulimwengu huu zinazoabudu vitu vya namna hiyo, na zenyewe ni kundi la Babeli. Nimesema ni kundi gani hilo? Babeli, usije ukasahau. Lakini kundi la pili tunasema ilikuwa ni Roman Catholic. Kwa nini ndiye mama anayezaa makanisa mengine yote na ndiye muasisi mkuu katika Ukristo kutembea na mafundisho yaliyo mapokeo yasiyo ndani, yasiyotokana na Biblia ndani ya maandiko matakatifu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sisemi kwa sababu nataka kucrash dini ya mtu, na heshimu imani za watu, najaribu kuleta tu ukweli wa kile neno la Mungu linalojaribu kutusaidia kuelewa tunapoandaliwa kuokolewa. Lakini kundi la tatu nasema the apostate Protestantism, ni Waprotestanti walioanguka. Nimesema Waprotestanti waliofanya nini? Walioanguka. Niliwaambia kanisa la Adventista Sabato ni la Waprotestanti, lakini halina mizizi kutokea katika kanisa gani jamani? Roman Catholic. Sisi ni the only true Protestant church ambalo lina mizizi tangu Edeni. Na niliwaambia asubuhi, haijawahi dunia hii kukaliwa na watu wasiosali siku ya Jumamosi. Hakuna kipindi dunia hii ikatembea bila ya watu wanaoabudu siku gani jamani? Au watu wanaotunza sheria za Mungu, na hao ndio wanaotambulishwa kwamba they are true Protestant. Lakini hao Protestant wengine, sisemi kwa nia mbaya, but that is the fact and the reality.
Why are they called Protestant? Kwa nini wanaitwa wa Protestant? Ni kwa sababu waliprotest mafundisho yaliyofundishwa na kanisa Katoliki ambayo hayakutokana na Biblia, na wao walipoyakubali wakaamini hayo, japokuwa hawakwenda katika ukweli wote wa Biblia. Na ndio maana hata Maprotestanti wako wengi na wanatofautiana mitazamo, na wakati kitabu chetu cha kutumia kuabudia ni kimoja, lakini bado kuna mkanganyiko. Kama unaelewa sema amina. Ndio maana nasema hata katika mchanganuo wa sehemu zinazounda Babeli, bado Seventh Day Adventist huikuti. Kwa Waprotestanti ni kweli ni Waprotestanti, but the originality of it haifanani na Protestant nyingine yote katika sayari hii. Kwa hiyo mtu anapojaribu kufananisha kanisa la Waadventista Sabato na Babeli, ubongo wake una matatizo. Kama unanielewa sema amina. Jamani, kama unanielewa sema amina. Kwa sababu hata hawamo humo. Wanaotajwa hapa ni wapagani, kulikuwa na Roman Catholic, lakini na Protestant walioasi. Wanaanguka kutoka wapi? Katika mafundisho ya neno la Mungu. Sasa kuna mtu anakuambia logically, mchungaji, tutumie akili. Mungu ametupa akili tutumie. Sawa, tuzitumie. Anakuambia kwani Wasabato si nao wameanguka? Unaambia nionyeshe msabato aliyeanguka. Nikamuuliza swali, kwani nyie kule kwa reforma hamna reforma wanaokunywa pombe? Anasema wapo. Hakuna reforma wenye wake wawili? Anasema wapo. Wameanguka na wao ni Babeli. Ah, wao sio Babeli. Wao ni wana matengenezo. Lakini sasa wewe sasa ndiye nani jamani? Kama unaelewa nipungie mkono wako namna hii. Yaani usichanganywe na sayari hii na vitu duni. Na wanapoleta filosofia zao na nadharia za kubuni, anatengeneza dhana ambayo haipo ndani ya neno la Mungu, anajaribu kuiapply. Narudia hivi, kanisa la Waadventista Sabato ni la Kiprotestant, lakini uprotestanti wake chimbuko lake ni Edeni. Halitafanana na Waprotestanti wengine duniani, na ndio maana huwezi ukalifananisha na Babeli. Kwa sababu hata taifa la Mungu lilipoasi, Mungu mwenyewe hakulifananisha na nani jamani? Na Babeli. That is logic. Sikiliza logic, unasema unaona Yohana Mbatizaji alipokuja alianzisha movement mpya. Unasema huu ni ubongo ulioshiba matango pori. Kwa sababu dunia hii Mungu hajawahi kuja kuleta imani mpya tofauti na ya Edeni. Ni vipindi tofauti na watu tofauti walioshirikishwa. Asubuhi niliwaambia kanisa la Waadventista Sabato tunaposoma historia yake tunarudi kwa William Miller movement na wengine waliotoka kwenye madhehebu mengine wakajiunga hapo. Kwa nini? Kwa sababu tunadaiwa kurudi hapo kwa sababu ya historia ya the Seventh Day Adventist Church organization, but not mission ya wokovu, ya ukombozi katika dunia hii. Jamani, tunaelewana? Unapoongelea mfumo wa kanisa la Waadventista wa Sabato ndio inabidi turejee kwa mapionea, ndio maana tunaanzia hapo. Lakini ukirejea katika kweli ya kanisa la Mungu duniani hauanzii kwa pionea, unaanzia Edeni. Kama umenielewa sema amina. Ilibidi nianzie hapo ili twende sawa sawa. Haya tulishayasoma jana, kwa hiyo sitakuwa na muda wa kuyarudia sana. Nilisoma hii inayosema to claim that the Seventh Day Adventist Church is Babylon. Yule mwenye madai kwamba kanisa la Waadventista Sabato limekuwa Babeli is to make the same claims as does Satan. Anatengeneza madai ambayo anayafanya shetani. Kwa hiyo yeyote kinywa chake kinachofunguka kusema the Seventh Day Adventist Church limekuwa Babeli ni kinywa kilichotumiwa na shetani kuongea maneno hayo. Ndivyo nukuu hii inavyosema. Who is an accuser? Yeye ambaye ni mshitaki of the brethren, wa ndugu zetu. Who accuses them before God night and day, anayewashitaki kaka ndugu zetu mchana na usiku, au usiku na mchana, yeye ni mshitaki. By this misusing of the testimonies, kwa matumizi mabaya hayo ya shuhuda hizi, souls are placed in perplexity. Roho za watu zinaelekezwa katika mahangaiko. Kanisa la Mungu leo halina hali ya utulivu kwa sababu ya watu ambao wanaibua dhana, nadharia ambazo Mungu hakusema, nabii hakusema, wanazing'ang'aniza ziwe hivyo, na nitawaonyesha leo wanavyozing'ang'aniza jinsi ziwe hivyo. Because they cannot understand The relation of the testimony, kwa sababu hawawezi wakaelewa uhusiano wa shuhuda hizi to such a position, katika msimamo huo, as is taken by those in error, kama msimamo unaochukuliwa kwa wale waliokosea, walio na makosa. For God, kwa sababu Mungu intended that the testimonies, Mungu alikusudia kwamba shuhuda hizi tunazozisoma za roho ya unabii, hizi tunazozisoma, should always have a setting in the framework of truth. Wakati wote zinaposomwa ziwe katika mwelekeo wa kweli ya neno la Mungu. Testimonies to the Ministers and the Gospel Workers, ule ukurasa wa 42, 43 utakutana na maneno hayo. Tuliyasoma haya jana. Such message will come, aina za jumbe hizo zitakuja, hasa katika siku hizi za mwisho zitakazodai kwamba kanisa la Mungu limekuwa Babeli. Kutoka na kurejea tena tulisoma hiyo, sitakuwa na haja. Jana tuliongea habari za Mama White alipohubiri General Conference Jumamosi mchana masaa kama haya katika mkutano mkuu. Alipomaliza kuhubiri, akatoa wito, watu wakajitoa maisha yao kwa Yesu. Hapa wanajibiwa hoja wale wanaosema mwanamke haruhusiwi kuhubiri. Mama White alihubiri na yeye sio wa kwanza. Alipewa mimbari akahubiri jamani. Tena Sabato mchana. Hii nukuu inasema alihubiri dakika 30. Na alipomaliza kuhubiri, angalia hapa anaposema alipomaliza kuhubiri na kisha nikatoa wito watu waje mbele. Kwa nini? Kwa maombi. Wako reformer wanaosema mwanamke haruhusiwi kuomba, na wake zao wanavalishwa vitambaa virem, ni nini zile zinakuwa hivi? Ni hijabu au nini ni ile? Ni kama hijabu eh? Wanavaa tu zile hijabu namna hiyo, haruhusiwi kuomba. Yaani mwanamke ataomba ombi la kwenda kulala kitandani peke yake labda. Tena sio kwa sauti, sijui sasa itakuwaje sasa. Jamani, hii dunia inaenda wapi? Lakini Mama White anasema alipomaliza kuhubiri akatoa na wito, na wakaja watu mbele ili awaombee. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukitaka kuweka msimamo kwamba mwanamke haruhusiwi kuomba, ondoa hii nukuu kwanza, halafu leta nyingine. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo anasema wale ambao hawakuwa wametoa mioyo yao kwa Kristo, mwito huu pia ulitolewa kwa wale waliodai kuwa wafuasi wa Kristo ambao hawakuwa na ushahidi wa kukubalika kwake, na wale waliodai kuamini ukweli lakini hawakuwa wametekeleza kanuni zake takatifu katika maisha yao. Hawa ndio hasa waliohitaji sana kumtafuta Bwana ili wapate msaada wa sasa wa Yesu, tayari daima kutoa neema yake ili waweze kushinda kila kasoro katika tabia zao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo fundisho linalosema kwamba hii mic yangu imeishiwa kitu fulani, naona hapo sawa. Fundisho linalosema kwamba mwanamke eti hakuruhusiwa hata kuomba, mimi sikubaliana nalo kwa sababu ziko nukuu nyingi. Ingelikuwa ndio mada tungeenda huko sana. Tungeenda huko sana. Review and Herald June 6, 1893, paragraph ile ya pili ina maneno hayo. Nukuu iliyotafasiriwa vibaya ambayo ndio jana tuliishia hapa. Sikiliza inavyosomwa. Naomba unisikilize. Na kwa kweli msabato ukimsomea hii ukamweka kwenye kona, na kama huna ufahamu mzuri, hata nyie mnaonitazama hapa unaweza usitoke. Jamani, tunaelewana vizuri eh? Hebu angalia ilivyosema hii nukuu inayotafasiriwa na inasomwa katika kile kitabu cha The Ministry of Healing ukurasa wa 471, ndiko wanadai imetokea hapo, japokuwa chimbuko lake sio hapo, iko kwenye Testimonies, iko kwenye Testimonies ndiko kule ilikotokea kuja kwenye Ministry of Healing, na ilipokuja kwenye Ministry of Healing ikaleta shida. Sasa angalia hapa, miaka 26 iliyopita, baada ya kuendelea kutoa kutotii, kupotoshwa kwa aibu na kuhuzunishwa sana, na kwamba kwa ziada ya nusu karne Mungu aliazimia kuondoa uwepo wake wa kiungu na utukufu kutoka kwa nyumba yake Iliyokuwa imependelewa hapo awali. Kanisa la Waadventista wa Sabato wakati huo lilitupiliwa mbali na Mungu alilaani. Mungu alilifanya nini jamani? Anasema na Mungu alililaani. Na kama vile mtumishi wa Bwana alivyotangaza, yeye hatatupa mawe yasiyofaa katika tanuru yake, ni madini ya thamani ambayo yeye husafisha. Kama Mungu amelikataa kanisa la Waadventista wa Sabato na amelitupilia mbali na amelilaani, kama hii nukuu inavyonukuliwa, then inabidi tumuulize Mungu, tuambie kanisa jingine ni lipi la kweli tuende, kwa sababu tulisoma nukuu zinazosema Mungu ana kanisa moja tu duniani. Kama umenielewa sema amina. Na Mungu, nature ya kanisa la Mungu tuliwaambia na nilisema hapa kwamba linaloonekana kwa macho utalitambuaje? Hao wazishikao sheria za nani? Amri za Mungu na kuwa na imani ya nani? Hiyo ni moja ya vipengele vingine vilivyoko namna ya kulitambua kanisa la Mungu. Nimesema hiyo moja, usiseme ndio zote. Lakini ni kanisa lisiloonekana kwa macho. Kwa nini? Wako washiriki, wako waumini, wako watu wa Mungu walio katika madhehebu mengine huko ambako Mungu anawatunza. Na nukuu zinasema hivi, Roho Mtakatifu ametumwa malaika special wa kuwazuia wasiingie kanisani sasa hivi. Kwa sababu kama wakifunguliwa huko wakaingia, wakatukuta sisi wenyewe tunagongana mitazamo, bado kwenye makanisa yetu ni malumbano, ni vijembe, ni usengenyaji, ni kukanyagana, ni kudhalilishana, ni kusemana, hakuna kusaidiana. Wakija tu wataondoka na kupotea. Sasa Mungu anasubiri tuwe tayari atuletee watu wake tuwatunze. Oh, watu hawaja Mungu hawajanielewa hapa. Mungu anasubiri sisi tuwe tayari atuletee watu wake tuwatunze. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa this invisible, kanisa lisiloonekana kwa macho, mimi na ninyi tulioko humu ndani tunaoamini kweli, kuna sababu za msingi za kuamini kwamba yawezekana tusiwe kwenye hilo lisiloonekana. Kwa nini jamani? Kwa macho, kwa sababu hilo linawahusu wale atakaowaleta. Sasa wewe umeshaletwa humo humu, pambana, Yesu akusaidie uokolewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukishaletwa humu hauko kwenye lile lisiloonekana. Sasa nasema hivi, too late now, for too late, far too late. Kumechelewa sasa, mbali kabisa kuna kuchelewa. The divine presence and the glory have departed. Wanasema utukufu wa Bwana umeshaondoka. Umeondoka wapi? Sikiliza, eti kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato. Now listen, Laodicean followed on year after year, determinedly and persistently in the same path as did ancient Israel. Anasema kanisa la Laodikia taratibu taratibu limejiwekeza na limekazana kuendelea kwenda mbali kama Israeli ya zamani. And today there rings out against her. Leo kuna kengele zinazopigwa kinyume chake. Anasema and two against the possibility of their having been in the past or of their being in the future a return of the divine presence and glory to her midst. These self-same words which the long suffering through the despised and rejected Christ pronounced upon Jerusalem of old. Behold, your house is left unto you desolate, for I say unto you, you shall not see me henceforth till you shall say, blessed is he that cometh in the name of the Lord. Kama Israeli ilivyokataliwa Ndivyo anasema kanisa la Waadventista wa Sabato nalo limekataliwa. Nimeparaphrase tu maneno haya yote kukuonyesha kile kinachosema. Sasa hivyo ndio, huo ndio lugha unayoisema. Sasa naomba uitafakari na kupeleka kwenye kipengele kingine. Jamani, kama tunaenda pamoja nipungie mkono wako namna hii. Sasa anakuuliza hizi quotations unaziona zinasema kanisa la Mungu limeachwa ukiwa. Sikiliza wanavyonukuu. Anasema kanisa la Mungu limetapikwa, Laodikia limetapikwa. Ninamuuliza hivi, nionyeshe vile lilivyotapikwa. Biblia, lile fungu linasema hivi kwa Laodikia ni Ufunuo anasema Laodikia, kwa kuwa wewe huu nini jamani? Huu baridi wala huu nitafanya nini? Nitakutapika. Anasema nitakutapika au nimekutapika? Nitakutapika, eh? Lini? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na ikiwa Mungu anajithibitishia mwenyewe hana kanisa la kweli duniani, na sasa watu twende kwenye vikundi vidogo vidogo, tukijisikia kukaa chini ya mti, tukijisikia kusalia nyumbani, tukijisikia kukutana chini ya madaraja, kwenye mapango, kwenye vijiji, tukimbie namna hiyo, tuwe tu watu wasio organize, yani kama wehu fulani hivi ambao tumeweuka ubongo, then tukutane hivyo hivyo huko. Basi atuambie. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Of course ni kweli katika kufunga historia ya ulimwengu, wakati amri ya Jumapili imesimamishwa, watu wa Mungu wanatafutwa kuuawa, milango yote iliyotumika kuhubiri Injili imefungwa. Hakuna namna ya kwenda kuhubiri tena kama tunavyohubiri namna hii. Kiukweli tutatawanyika. Ujumbe huo ni wa kwetu wa hili kanisa, baadaye tutatawanyika. Na wakati huo, wakati wa kutawanyika huko, haujui hata wewe na mimi tutakuwa wapi, si ndivyo jamani? Huko tutakapofika huko ni kanisa limefikia hatua yake hiyo, lakini kwa leo sitaiongelea hiyo hatua wakati kanisa limefikia huko ambako sasa hakuna tena mfumo, yani hakuna mahali pa wewe kupeleka zaka yako tena wala sadaka yako wala kutamani kutoa jambo fulani kwa ajili ya majengo. Hakuna nafasi hiyo, imeisha, kwa sababu hao watu wa Mungu wametawanyika. Kwa nini? Kumekuwa na vizuizi vya kumwabudu Mungu wa kweli katika utaratibu wa neno la Mungu. Vimeshatokea vizuizi ambavyo tunafahamu vipo, vinakuja. Vitakapofikia vizuizi hivyo, hiyo ni hatua nyingine. Lakini kwa sasa kanisa la Mungu halijafikia hapo. Kama unanielewa sema amina. Imba pamoja nami wimbo huu. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Imba kwa sauti usingizi uishe. Nami ehe. Mshike jirani yako mkono, alafu umtikise kabisa, yani unamtikisa hivi, umwambie kaa sawa, usingizi uishe, tumalizie kipindi. Bwana akubariki sana. Sasa nukuu hii inasema hivi, bendera, of course Kiingereza anatumia neno banner, Kiswahili walipotafsiri wakasema bendera. Bana, bendera ya malaika watatu imeandikwa juu yake amri za Mungu na imani ya Yesu. Taasisi zetu zimechukua jina ambalo linaweka wazi tabia ya imani yetu, na kwa jina hili hatupaswi kuona aibu kwake. Niwaambie ukweli, kama unaona aibu kuitwa Mwadventista Msabato, we ni mpagani. Yaani kuna watu maofisini kwao hataki atambulike kwamba ni Mwadventista Msabato. Hivi nimesemaje tena? Niliwahi kufika ofisi moja kumtembelea mshiriki wangu. Sijaanza kuwatembelea maofisini, ninajua, lakini nakuja. Asante sana. Mungu akubariki sana. Sasa nilipofika akanivuta haraka haraka mchungaji kwenye ofisi yake. Yaani kamata bwana, njoo huku, njoo, njoo huku. Kaingie, kaa hapo mchungaji, nikakaa. Tukaongea mawili matatu, nikamwambia nimekuja kukusalimia. Hapa ndiko Bwana anakokupatia mkate. Akasema ndiko hapa. Nikasema nimekuja kukubariki. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kaniambia omba. Nikaomba. Sasa tunatoka, wenzake wasimuulize huyu ni nani. Usiniulize kilichotokea, mwisho wa kunukuu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Ninyi watu, kama unaona haya kujulikana we ni Mwadventista Msabato unayemcha Mungu katika eneo lako la kazi na katika maisha yako, kwa mtindo wa maisha yako, then who are you? Jamani, wewe ni nani? Aha, anasema nimeonyeshwa kwamba jina hili lina maana kubwa, na katika kulikubali tumefuata nuru tuliyopewa kutoka mbinguni. Hili jina la The Seventh Day Adventist Church ni nuru iliyotoka wapi? Lakini sikiliza, ni mchakato wa vikao vilivyokaa jina baada ya jina. Tulianza na majina kadhaa, sijaweka hiyo katika historia kwa sababu sikuona umuhimu wake wa kusimulia hata mbadiliko wa majina yetu. Mwanzo tukuibuka tu kwamba The Seventh Day Adventist Church, lakini kulikuwa na mchakato, The Ten Commandment Keeper, tukaingia huko tukaenda mpaka tukaitwa wa Advent, tukakwenda mpaka The Seventh Day Adventist. Maboresho na vikao vikakaa vikasema kwa kweli hili jina ndio lenyewe, tutumie hili, tutumie. Voti zikapigwa, mikono ikainuka, jina likakubalika. Alafu Bwana Mungu akathibitisha kwa andiko na kwa kinywa cha nabii wake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Mungu amelithibitisha na hili amelikataa, athibitishe jingine. Jamani, tunaelewana? Jamani, tunaelewana? Sabato ni ukumbusho wa Mungu wa kazi yake na ya uumbaji, na ni ishara inayopaswa kuwekwa mbele ya ulimwengu. Selected Message Book 2 ukurasa ule wa 383 nukta paragrafu ya 3. Kundi liliwasilishwa mbele yangu chini ya jina la Waadventista wa Sabato ambao walikuwa wakishauri kwamba bendera hiyo bana au ishara inayotufanya kuwa watu wa kipekee isinyooshwe kwa njia ya kushangaza sana, kwani walidai haikuwa sera bora katika kupata mafanikio kwa taasisi zetu. Hapa wanakuambia, si unaona kanisa limebadilisha nembo ya kanisa, na ile nembo ya kanisa wa malaika watatu ndio inayotambulisha jina letu hasa. Kwa hiyo walipokuwa Babeli sasa wameondoa ile, wameleta nembo yenye msalaba. Sasa hii nembo yenye msalaba imeondoa utambulisho wetu. Hey. Jamani, hivi nyewe tunaelewana vizuri? Jamani, tunaelewana vizuri? Sasa nakwambia kanisa limeasi. Kwa hiyo tutoke humu. Mwambie nionyeshe la kwenda. Nakwambia sisi ndio wa kweli, ndio wana matengenezo. Tunatengeneza sasa, njoo kwetu. Nenda kule kwao uwaone walivyo. Na wao wamemeng'enyana. Nilikutana na kakundi fulani kanachosali, wenyewe hawafanyi ibada mpaka pale nje wamepandisha bendera juu ya wa malaika watatu. Na ikishushwa alafu mtu akaendesha ibada, ngumi zinapigwa. Kuna wengine wakasema sisi sio wapandisha bendera, ni washusha bendera. Kuna wengine nyama, yani nyama huendi mbinguni. Yaani wanakwambia wewe mwana matengenezo unakula nyama, mbinguni huendi. Unaambia nionyeshe andiko. Sisi ndio wana matengenezo wa kweli. Umo umo ndani kuna wengine wanasema nyama sio tatizo. Kuna wengine wanakuja wanakuambia maombi ya kweli, kila ombi lazima upige magoti, kila ombi lazima upige magoti. Na wauliza, hivi nyie mnasomaje Biblia? Kwenye Biblia kuna wakati Daudi mwenyewe aliomba amelala chali kifudifudi. Je, ombi lake alikukubalika? Yesu mwenyewe kuna wakati amesimama anasema nikatazama juu. Sio kwamba amefunga hata macho, anaomba ametazama macho, anaangalia wapi? Juu, amesimama. Kuna wakati mitume wale Mafarisayo na watu wengine wengi tunaoonyeshwa kwenye maandiko matakatifu, sio kila aliyeomba alipiga magoti. Kwa hiyo unamuuliza, fundisho lako la kila ombi kupiga magoti linajengwa katika fundisho gani katika Biblia? Hebu nieleze. Pamoja na roho ya nabii. Zaidi utakutana na theories, dhana, dhana, dhana ndiko msingi wa ujenzi na mafungu ya kuungaunga na vinukuu vilivyonukuliwa nusunusu kuthibitisha jambo hilo. Sasa unamuuliza yule aliyeomba amelala chali kifudifudi, na je yule aliyeomba amefunga amevaa na magunia, sasa ungesemaje? Yaani ndio ungekutana naye, afu ndio mshiriki wako. Alafu sio amevaa magunia, amekaa kwenye majivu. Sio amekaa tu, amejipaka mwili mzima majivu, kapauka pe, alafu yuko kwenye maombi. Hivi naye unamwambiaje huyo mtu kwamba wewe hata kama umepauka hivyo upige magoti?
Jamaa mmoja tulivyokuwa tunaongea akawa ananisindikiza, nikafanya makusudi. Ananisindikiza, tunaongea, ananiambia kila ombi lazima kupiga magoti, na mimi nikawa namsikiliza. Alivyokuwa ananiachia nipande gari niondoke, palikuwa ni stendi ya daladala. Sasa kabla sijapanda gari ili niondoke, nikaambia sasa we omba niondoke. Si kila ombi ni kupiga nini? Nikaambia ukipiga magoti na mimi napiga, usipopiga na mimi sipigi. Lakini omba nifanye nini? Niondoke. Sema sasa mchungaji, si mazingira, mazingira si unayaona? Nikamwambia kila ombi tunapiga magoti, si ndivyo ulivyokuwa unaning'ang'aniza kule kwako? Sasa tupige magoti hapa. Yaani unajua akili ikiwa finyu katika neno la Mungu, na ukikuta mtu anatembea katika dhana potofu tu na hana mwelekeo wa kunukuu maandiko vizuri na kufahamu. Nasikitika kusema hivi, Mungu atusaidie na aliokoe hili kanisa. Kuna watu wana kiburi cha uzima, wanadharau mpaka wachungaji. Wanaambia nyie wachungaji ni wa mishahara, nyie mmeshakuwa Babeli, mmepelekwa theology huko, mmekula filosofia. Mungu aliwakataza watu wasisome theology. Nabii wa Mungu alisema hivyo. Unaambia nionyeshe, nionyeshe hiyo nukuu inayosema hivyo. Hivyo unavyoniambia. Anakutafutia mahali kaneno theology kalikoonekana, alafu anang'ang'aniza maana. Nikamwambia rafiki yangu, hii Biblia unayoisoma iliandikwa kwa Kiebrania na kwa Kigiriki. Nikamfungulia fungu la Danieli sura ya 9, nafikiri ile fungu la 25. Nikamwambia sasa hebu soma hapa hii Danieli sura ya 9, alafu wewe unisaidie kufafanua. Akasema Masihi atakatiliwa mbali naye atakuwa hana kitu. Nikamwambia umeiona hiyo tafasiri yeye? Sasa sisi tunakwenda shuleni ili kusahihisha upotofu na uongo wa namna hii. Kweli na wewe unaamini kifo cha Yesu hakina maana, hakina kitu? Akasema si kweli. Nikamwambia sasa hii Biblia hapa unakubali kwamba imekosewa? Akasema hakuna, haijakosewa, iko sahihi. Nikamwambia chukua King James Version, fungua usome. Atasema naye Masihi atakatiliwa mbali, but not for himself. Lakini Kiswahili inasema naye atakuwa hana kitu. Sasa nikamuuliza not for himself na hii tafsiri ya Kiswahili inayosema naye atakuwa hana kitu zina maana sawa? Akasema hapana. Nikamuuliza sasa wewe unamwamini nani? Huyu anayesema but not for himself au huyu anayesema hatakuwa na kitu? Akachanganyikiwa. Akaniambia sasa kwa hiyo mchungaji unamaanisha na hii Biblia nayo tusisome? Nikamwambia mimi nimekwambia usisome, nimekwambia tusahihishe makosa. Yaani ukikutana na watu ambao ubongo umechafukwa ni matatizo duniani. Sasa tunakwenda ili kuja kulisaidia kanisa kuwa na uelewa sahihi wa kibibilia, sio kulitoa kwenye mstari. Alafu sikiliza mahali kichaka wanachojichimbiza. Roho wa Mungu tuliambiwa Roho wa Mungu atatufundisha. Nikamwambia mbona hajawahi kukufundisha hili mpaka leo? Ah, sasa hapo unadhihaki. Nikamwambia hapana, ni fact. Mungu anakufunulia sawa sawa na ulicho nacho. Hawezi kuleta kitu ambacho huna. Yaani Roho wa Mungu hawezi kukuletea uelewa ambao huna. Anaanzia kukufundishia wapi? Sasa unapokuwa na uelewa ndio Roho wa Mungu anautumia kukusaidia zaidi, kuwasaidia wengine. Hivi ninyi watu tunaelewana? Nipungie mkono wako namna hii kama tunakwenda sawa sawa. Sasa hapo anakuambia malaika watatu haiwezekani hiyo. Bendera hii ni ya kipekee, haipaswi kubebwa kote, inapaswa samani, inapaswa kubebwa kote ulimwenguni hadi mwisho wa kipindi cha nini jamani? Cha majaribio, test. Of course, nani aliyesema nembo ya malaika watatu imefutwa na haitumiki? Kama unaelewa nipungie mkono wako namna hii. Kama hilo tangazo uliwahi kulisikia mahali, na mimi unisaidie na mimi, kwa sababu na mimi sijawahi kulisikia. Kwa sababu hata hapa nyuma ya kibweta chetu ipo hapa na inatumika na tunatumia idara ya vijana, ile nembo inayoonekana ni malaika watatu. Sikiliza hoja inakojengwa. Ah, mchungaji, hii sio nembo tena inayoitambulisha kanisa. Jibu rahisi nalo tamani kukusaidia ulielewe ni hili. Nabii wa Mungu ameandika unabii, hasa vitabu hivi vinavyozungumzia kwa mfano Ministers Testimonies kwa volume zake zote zile.
Ameandika sana akisema madhaifu yanayolikumba kanisa la Mungu. Nimesemaje jamani? Madhaifu yatakayolikumba kanisa la Mungu. Aliona akaandika ili mimi na wewe tunaposoma tufahamu. Sasa ni hivi, kanuni naomba uielewe ndio hii. Nabii za mambo yajayo kwa sasa naziweka kwenye makundi mawili. Zingatia hilo neno kwa sasa. Kundi la kwanza ni unabii unaozungumzia hali ya ulimwengu itakavyokuwa kabla ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Kundi la pili, nimesema kitu gani? Kundi la pili ni hali ya kanisa la Mungu litakavyokuwa kabla ya Yesu kurudi mara ya ngapi? Mara ya pili, mara ya pili. Nabii ameandika haya yote na Biblia pia imetuambia. Sio tu roho ya unabii, lakini Biblia pia imesema uko unabii unaolihusu kanisa la Mungu na hali yake jinsi itakavyokuwa. Sasa nikuulize swali. Biblia inasema hivi, Babeli, mama wa makahaba, yeye ndiye aliyewanywesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake. Uasherati huo na mvinyo huo, of course, mvinyo huo ni mafundisho ya uongo. Sasa ukiona dunia inalewa kwa mafundisho ya uongo, wewe unashangaa? Jamani, wewe unashangaa? Jamani, unashangaa? Kwa nini? Kwa nini haushangai? Mbona hauombi kufa ili uondoke duniani? Tena unamwomba Mungu akupe maisha marefu ili ushuhudie nini wakati dunia imelewa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake? Mafundisho ya uongo yako kila mahali. Jamani, tunaelewana vizuri? Jamani, tunaelewana vizuri? Kwa hiyo ulimwengu utachafukwa. Na sasa sisi tumeambiwa ili tuwe macho, tumepewa taarifa ya mambo yatakayokuja baadaye kwa ulimwengu huu ili tuwe nini jamani? Tuwe macho tufahamu. Na mwisho hapa katika Mathayo 24 anamwambia uyaona, ni Mathayo 24 anasema changamkeni, inueni vichwa vyenu wapi? Juu. Jueni kwamba wokovu wenu umefanya nini wapendwa? Umekaribia. Kwa hiyo unapoona mambo yanatimia, jua wokovu umekaribia. Sasa yanapotimia ndani ya kanisa, huwa natumia mfano huu. Okay, walisema kanisa kwa kweli la Mungu litafanana kabisa na ulimwengu kiasi cha kwamba kuna makanisa ukifika unashindwa kutofautisha ulimwengu ni upi na kanisa ni lipi. Of course ukitaka kuelewa hilo sio Afrika. Afrika bado sijajua maeneo mengine ya Afrika, lakini kule kwa wenzetu ambako Mungu aliniruhusu kutia macho hivi, kwa kweli unaweza ukaenda mahali kuabudu ukafikiri bado uko duniani, hujaingia kwenye ibada bado, makanisa ya wenzetu. Kwa sababu utamkuta msanii mkubwa anayetambulika naye yuko kwenye ibada hapo, naye ana perform, lakini wakati huo anapiga gospel hip hop anamwaga mistari yo yo yo, Jesus Christ, yeah yeah. Na watu wa Mungu wamekaa namna hiyo wanasikiliza, alafu vinamwagika vyuma hapo. Akimaliza ndio concert, ndio ibada hiyo inaendelea namna hiyo. Na watu wanakuambia tunataka ibada zilizochangamka. Na wanasema tunataka ibada ambayo itawa involve, itawa include, itawahusisha watu wote, yani kila mtu duniani ajisikie yuko comfortable kwenda kuabudu. Nilisikia kwenye nchi ya wenzetu liko kanisa ambalo mashoga ndio wanakwenda kusali. Nilisikia kwaya ya mashoga. Hivi nyewe watu tunaelewana vizuri? Lakini katika sayari hii hii kwaya ya mashoga wamevaa tai zao na uniform, wamesimama wanakunguta wimbo. Sasa anaposema kuna makanisa yataonekana yako sawa na dunia, kwa kweli wewe unapoyaona unafanya nini? Biblia inasema changamka, jua wokovu wako umefanya nini? Umekaribia. Na sasa Mungu anasema nimekuweka wewe kuwa mlinzi katika nyumba ya Israeli. Sasa umeshawahi kumuona mlinzi amesimamishwa kwenye kuta kulinda, akiona maadui wanakuja anagonga kengele ngaa, alafu anakusanya vilivyo vyake. Huyo mlinzi ukimkamata unamlaza chini, unamtia viboko 6 na vya mchungaji 2 ili akili zikae sawa. Sasa utamsaidiaje wa namna hiyo? Kwa sababu amewekwa na Bwana kuwa mlinzi kulinda kanisa lake, ili anapoona vitu visivyofaa vikiingia Atoe taarifa kwamba jamani, msimamo wa neno la Mungu sio huu, huu sivyo Mungu anavyotaka. Matokeo yake hawa reformer wanawaongoza watu kukimbia na kuacha posti zao za ulinzi. Kama kuna fundisho unaona halitokana na neno la Mungu, simama liambie kanisa, jamani, hiki sioni nuru, mnisaidie nielewe. Sio kumobilize watu kukimbia. We ni mlinzi wa kanisa la Bwana. Mimi nitalinda nikiwa nje ya ukuta, hakuna shida. Hivi shai kuona mlinzi anakaa nje ya geti analinda kweli? Analinda kweli? Yaani mali ziko ndani, yeye yuko kule nje anazunguka zunguka, anapiga round, anasema mimi nalinda huku huku. Ameacha mji wazi. Jamani, Mungu na atusaidie sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu na atusaidie sana. Ulimwengu na makanisa yanaungana katika upatanifu, katika kuivunja sheria ya Mungu, katika kuungana, katika kuung'oa ukumbusho wa Mungu na katika kuinua sabato iliyo na sahihi ya mtu wa dhambi. Sabato iliyo na sahihi ya mtu wa dhambi, a man of sin, ambayo ni Jumapili, inainuliwa kama sabato ya Mungu wa kweli, lakini sio sabato ya Mungu wa kweli. Sasa wanapokusomea hiyo wanakuambia, si unaona ulimwengu na makanisa yataungana kupinga sabato ya Mungu. Si unaona na sabato nao wako kwenye ecumene, na atakutajia makanisa. Kiukweli niseme hivi wapendwa, mtu anaweza kujikwaa, lakini sio kanisa la Mungu. Hata wafalme waliliongoza kanisa katika uasi, lakini Mungu alirejesha kanisa lake. Na yule mfalme aliadhibiwa. Kwani hata Daudi kipenzi cha Mungu cha moyo hakuliongoza taifa Israeli katika kumwacha Mungu? Nitakupa mfano mmoja. Alipowahesabu Israeli hakuleta maafa kwenye taifa. Mungu alimwacha. Alimwambia chagua, nitakutandika katika mambo haya matatu. Chagua moja, njaa, vita, tauni. Lakini Mungu alimrudi. Daudi anapokosea yeye kama kosea kama mwanadamu, na anaingia kwa Bathsheba, anampa mimba Uria na uawa. Hivi hiyo dhambi taifa ndio lilibeba? Jamani, taifa ilibeba? Mtu anapokosea msaidie mtu kama mtu. Yawezekana wakaja, lakini siku zote Mungu anainua watu watakao kuja kulisahihisha, kuondoa. Ndio maana waliibuka kina Manase, wakaibuka watakatifu wengine ambao walisimama na kulirejesha kanisa la Mungu, taifa la Mungu katika ustawi. Mwingine anakuambia lilikataliwa. Hata katika mianzo ya kanisa hili, natamani ningepita katika vile vipindi 7 vya kanisa la Mungu, ungeshangaa. Hili kanisa ambalo wewe unaabudu, kuna wakati lilipitia kipindi ambacho makao makuu yalikuwa ni kwenye kiti cha enzi cha shetani, Pergamo. Mwahi kusoma hicho kitu kwenye Ufunuo? Wakati wa Pergamo, makao makuu kiti cha enzi cha shetani. Kanisa linapitia kipindi hicho. Sasa wewe ungelikuwepo wakati huo, kama leo tu uko hoi mwendo, ungelikuwa wakati huo ungeomba wakuzike ukiwa hai. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ili kanisa linapitia vipindi. Sasa usikimbie kwa sababu ya kipindi kilichomo, kwa sababu hata katika upendo uliopoa Mungu alikuwa na watu waliokuwa wanajua namna ya kulirekebisha kanisa lake. Hata wakati kanisa limeacha upendo ule wa kwanza, wakati kanisa linapitia katika mafundisho ya uongo, zama za giza, linapitia katika kipindi ambacho ndio umizimu umesheheni, wakati wa Laodikia, Mungu ana watu katika kanisa lake, visible and invisible church of God. Mungu atusaidie sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wakati watu watakapoikubali na kuitunza sabato ya uongo ambayo ni Jumapili, na kugeuza roho kutoka kwa utii na uaminifu kwa Mungu, watafikia hatua ambayo ilifikiwa na watu katika siku za Kristo. Je, ni sawa kulegeza ibada yake? Je, watu ambao Mungu amewaheshimu na kuwabariki na kuwafanikisha watakataa kutoa ushuhuda kwa niaba ya ukumbusho wa Mungu katika wakati ule ule ambapo ushuhuda huo unapaswa kutolewa? Je, amri za Mungu hazitastahiwa zaidi katika wanadamu wakati wa wanadamu wanapomwaga Dharau juu ya sheria ya Mungu. Manuscript 15 1896, Selected Message Book 2 385, paragrafu ile ya 3, ndipo unakokutana na hoja hizi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa nukuu ambazo hizi zimenukuliwa vibaya, hasa hapa ndiko tunaingia kwenye utatuzi wa matumizi mabaya ya hizi nukuu, na kwa kweli tutatembea kidogo kwenye Testimonies for the Church volume 8, kile kitabu cha the Testimony for the Church, gombo la 8. Angalia inavyosema. Hii niliweka Kiingereza kabisa kwa sababu Kiswahili niliona kama kinafuta maana, sio kinafuta, kinapungua kitu fulani hivi. Anasema hivi, the terrible conclusion that 26 years ago, kwa sababu ile nukuu inasema baada ya miaka 26 tu kanisa litakuwa Babeli na Mungu atalikataa, atalitupilia mbali. Na mwaka huo inaandikwa hiyo ilikuwa ni mwaka 1893. Ukijumlisha miaka 26, ina maana ilikuwa ni mwaka gani sasa kanisa wanasema linaachwa? 90 ngapi? Tisini elfu moja mia ti, elfu moja, no. Kuanzia mwaka 1893 jumlisha miaka 26. 19. 1919. Na wanakuambia ni miaka 4 tu Mama White alipokufa, kanisa la Mungu likasi likakataliwa. Unamuuliza kuna ukweli? Sasa sikiliza hii testimony inavyosema. The divine spirit of God left the Seventh Day Adventist Organization, ndivyo nukuu inavyosemwa kule, never to return, is based entirely upon a misinterpretation of a passage wasted from its context. Anakanusha kile kitabu cha Testimonies. Angalia, the passage is found, anatuelekeza mpaka hii nukuu inakopatikana. Kama unanielewa sema amina. Inatokea wapi? Testimonies for the Church volume 8 paragraph ya 250 and reads as follows. Kwa hiyo na mimi ninawapeleka kule ambako ndiko misinterpretation ilikopatikana. Kama umenielewa sema amina. Kwa hiyo ina maana hiki kilichoandikwa hapa ni uongo, inakanusha, si kweli kwamba kanisa Mungu ameliacha na limekuwa Babeli. Ni uongo. Sikiliza kinachosemekana sasa hapa. Who can truthful say, nani anayeweza kusema kwa ukweli, our gold is tried in the fire, our garments are unspotted by the world. Nani anayeweza kusema kweli kabisa, dhahabu yetu imejaribiwa kwa moto na mavazi yetu hayana doa duniani? Nani anayeweza kusema kwamba sisi ni wasafi, ni watakatifu? Ambaye anasema sisi ni watakatifu na hatuna doa hapa duniani anyooshe mkono. Kwa maana nyingine ni hivi, ni kanisa la Mungu maadamu tu liko duniani lina mapungufu. Na kinachotufanya liwe na mapungufu ni wanadamu ndio waliokabidhiwa wakishirikiana na Mungu, na si wakati wote mwanadamu anataka kushirikiana na Mungu, japokuwa Roho wa Mungu anatusihi tushirikiane naye kulisaidia kanisa kutembea katika utakatifu wake wote. Kama unanielewa sema amina. Sasa unapoona mapungufu ina maana Mungu ameliacha. Angalia, I saw our instructor pointed to the garment of so-called righteousness. Anasema niliwaona kiongozi wetu akiwanyoshea vidole wale wanaoitwa watakatifu. Ehe. Stripping them off. Stripping them off. He laid bare the defilement beneath. Anasema wakaambiwa vueni mavazi yenu hayo ambayo yamekuwa na madoa sasa, maana wamechafuka. Wanaambiwa vueni mavazi yenu hayo, vueni, yavueni hayo yaliyochafuka, hayo muyaweke chini. Then he said to me, anasema ndipo akaniambia, can you not see how they have pretentiously covered up their defilement and rottenness of character? Anasema si mnawaona jinsi wanavyoigiza ambao wamefunikwa na uchafu na uozo, si unaona? Anasema How is the faithful city became harlot? Ndipo anauliza swali sasa, inawezekanaje kabisa mji mtakatifu wa Mungu umekuwa kama kahaba? Ndivyo nukuu hii inavyosema, inavyoendelea hivyo. My father's house is made a house of merchandise, hilo neno jamani, ulimwengu unakuwa mzito. Merchandise. Sasa mimi ulimi wangu unanisumbua kabisa hapo. A place whence the divine presence and glory have departed. Anasema wakati ambapo uwepo wa Mungu unaonekana kama unaondoka. For this cause there is weakness and strength is lacking. Anasema kwa namna hii ninaona kuna udhaifu na nguvu zimepungua. Sasa je, ndio amelitapika? Ndio ameliacha kanisa? Jamani, huko ndiko kuliacha, kwa sababu analiona limechafuka. Yeye mwenyewe kwenye Ufunuo anasema ni Laodikia, inapitia kipindi cha Ulaodikia. Washiriki wake wanapenda mambo ya dunia, wakati huo huo wanatamani mambo ya Mungu. Jamani, tunaelewana vizuri? Ndio washiriki wake wala kipindi cha Laodikia hivyo anawaona, anasema ni bora uwe moto au uwe baridi, na anasema ninakupa shauri. Anaposema tunajiona ni kweli tuna utajiri na tuna nini, lakini anatupa shauri tukanunue kwake dhahabu iliyo safi, dawa ya macho na mavazi ambayo ni haki ya Kristo. Sasa kama anakupa ushauri, ndio amekukataa. Hivi mtu anapokuja anakuambia, unaona ninavyokuona wewe, kwa kweli huna viatu, huna shati zuri. Sasa nakupa ushauri, njoo kwangu nitakupa viatu, shati zuri na koti. Hivi huyo mtu amekukataa? Jamani, amekukataa? Sasa unasemaje kanisa la Mungu, Mungu amelikataa? Hii nukuu inaendelea inasema hivi, like an inverted pyramid. Oh, ndipo hapa reformer na kuchorea ile pembe tatu pyramid. Unaona kwenye kona hii, hapa ndiko Babeli kanisa la Waadventista Sabato lipo, na lenyewe liko kwenye Protestant hapa. Hapa na lenyewe liko hapa. Si unajua na wewe hapa. Inverted pyramid. Hii nukuu na wewe na nukuu hiyo. Angalia. The accusing message proclaiming the church to be Babylon. Anasema mshitaki anatangaza kwamba kanisa la Mungu limekuwa nini jamani? Babeli. Sasa wanapokuchoreaga ile piramidi ili wakuonyeshe kanisa limeasi, hawakusomei hii quotation inavyosema. Hawakusomeagi. Kwa sababu hii quotation inasema wakishamaliza kuchora, wakikuonyesha ile piramidi ile, wanakuambia kanisa la Mungu limeasi. Sasa anasema washitaki ndio wanalishutumu kanisa la Mungu la Waadventista Sabato limekuwa Babeli. Angalia. Rested upon this single passage. If examination shows that the interpretation of this passage by the exponents of this doctrine of denunciation is false and contrary to the thought of the writer, the entire structure must fall. Anasema kama ufasiri wa nukuu hii itakavyofasiriwa katika usahihi wake na kuonyesha kile alichomaanisha mwandishi, then mtazamo huo walionao katika kanisa la Mungu kuwa Babeli lazima uanguke chini. Kama unaelewa sema amina. Ninakusihi kaangusheni mitazamo hiyo kwa jina la Yesu. Huko mnakoenda wasaidieni watu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. The importance of this passage, umuhimu wa passage hii, and the date of its writing, na tarehe ilikoandikwa, are constantly stressed in the publication of this reform propaganda. Imekaziwa sana katika machapisho ya hawa wana matengenezo propaganda. Propaganda sijui Kiswahili chake ni nini. Mimi naomba tuliseme tu hivyo propaganda. Propaganda ni uzushi wa jambo wanaotaka kulikuza. Yaani kwa mfano tunaweza tukaanza kutangaza, it's just a propaganda. Propaganda, mimi natumia mfano gani tena kuwasaidia hapa? Naweza nikaanzisha tu kutangaza jambo fulani hapa kama uzushi. Lakini kumbe nina lengo intentional yangu, lakini nalianzisha tu hivi kama uzushi, ili linavyoingia kwenye subconscious za watu wengi, wengi wanapolisikia baadaye wanaliamini, na hata linapokuja lenyewe lenyewe linakuwa sio jambo la kushtuka wala la kushangaza. Ndio maana hata kabla ya kukwambia pombe au sigara ni mbaya, Wanakutangazia kwanza uzuri wake. Wanatangaza vizuri kabisa, kata kiu yako, na anakuonyesha tone la dhahabu linavyoanguka, afu jamaa anavyomeza, unaona kinapanda afu kinashuka namna hii. Alafu akimaliza ndipo maneno machache sana nakwambia, sigara inaua au pombe ni mbaya kwa afya yako, kunywa kwa kiasi. Ni machache sana, lakini dakika nyingi zilizotumika ni kukuonyesha uzuri na burudani. Sasa propaganda ni kueneza jambo lisilo la ukweli na kulifanya likubalike na wengi, ili unapopiga na kutawanya wanalipokea. Sasa hawa reformer ndio walilitangaza kwa nguvu zote na wamelikuza, limeonekana kana kwamba lina ukweli, lakini ni nukuu iliyonukuliwa vibaya na kutafasiriwa vibaya. Kama unaelewa sema amina. Only so can these accusing movement, anasema kwa namna hiyo hawa waleta ili vuguvugu, the movement ambayo inawashitaki, claim to escape the condemnation, eti wao ndio wanadai kwamba wamekwepa hukumu hiyo au malaumu hayo, kwamba wao sasa ndio watu wa Mungu, wengine wote duniani. Uttered against the false teachings. Who is ni mwaka huu 1893 were teaching that the remnant church had become Babylon. Kuanzia mwaka 1893 ndipo hasa walikoanza kufundisha fundisho hilo kwamba kanisa la Adventista Sabato limekuwa Babeli. Sasa unamuuliza Mama White aliwahi kusema mahali fulani popote, ndio atakupeleka kwenye Ministry of Healing, but it's misinterpretation ambayo wameinukuu kwenye testimonies na wameipindua mawazo. Jamani, kama umenielewa sema amina. Anasema one month later than the appearance of the statement that the Seventh Day Adventist Church had been cast out. Sasa mwezi mmoja baada ya hiyo nukuu kuonekana kwamba kanisa la Adventista Sabato limekataliwa, mwezi mmoja tu baada ya hiyo nukuu kuonekana ilivyotokea, anasema the same accuser, mshitaki huyo huyo aliyeanzisha hilo, anasema tells us why he believes that the instruction given by Mrs. Ellen White that the Remnant Church is not Babylon. Yani huyo huyo aliyeanzisha mada hiyo, tena baadaye mwenyewe baada ya mwezi mmoja tu kuanzisha, baadaye mwenyewe akageuka akasema kiukweli hakuna andiko la Mama White linalosema kwamba kanisa la Adventista Sabato limekuwa Babeli. Mwanzilishi mwenyewe wa neno hilo kwamba kanisa la Mungu limekuwa Babeli alifanya kwa mwezi huu mmoja tu. Baadaye akatangaza tofauti kwamba the Church of God is no longer Babel, halijawahi kuwa Babeli. Sasa sikiliza, damage aliyoifanya ndio matokeo yake mpaka leo tunaona huku. Na siku zote shetani huchukua kile kisichofaa na anakikuza kilete madhara kwa wengi. Usikubali madhara hayo yakukute na wewe rafiki yangu, na kushauri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama tunaelewana sema amina. Anasema no longer applies, na yeye mwenyewe anakataa, anasema hiyo hata haiko hivyo. Sasa yani yeye mwenyewe aliyosema nimeiona hiyo nukuu na anawaambia watu, yeye mwenyewe anakataa, anasema hiyo haiko hivyo. Alafu leo watu wanasema kwamba yeye ndo ni Babeli. He admit that up to the early 90s it was a very serious mistake for anyone to denounce that church as Babylon. Mpaka karne ya 9 huko, karne ya 19, kwa kweli kulitangaza kanisa la Mungu limekuwa Babeli, ilikuwa ni kituko kabisa. Haikuwezekana. But puts forth the claim that by the next year, next 10 years, yeye mwenyewe akaanza kusema lakini baada ya miaka 10 ijayo ndio kanisa litakuwa Babeli. Nadharia. Sasa unamuuliza hiyo miaka 10 ijayo umepata wapi? Kwa sababu Mama White hayupo, anasema atakapokufa tu Babeli. Una mafunuo na wewe umekuwa nabii? Hakuna. Umejua wapi? Alikuwa na chuki na viongozi wa kanisa. Pastor Semba alituambia wengi walioanzisha movement za namna hii walianza kwa kugombana na viongozi. Walipoingia kwenye chuki na viongozi wa kanisa ndio wakaanza kuwa wapinzani, na wengine ndio wale waliokwenda kusubiria ndege waondoke, wakaanza kuchafua mazingira. Na maana yake kuchafua mazingira, wanapanda visivyoota kila mahali, mbolea. Sasa ni matatizo haya yaliyoikuta kazi ya Mungu. Mimi nakimbia moja kwa moja hapa, nasema hivi, volume 8 was published to meet a crisis.
Ile volume 8, kitabu cha Testimonies volume 8, Kiswahili nasemaje? Shuhuda kwa Kanisa, gombo lile la 8, lilichapishwa kukabili uzushi wa aina hii. Ndio maana nawatia moyo nyie wote mlioko hapa mnaishi katika ulimwengu wa kidigitali. Hivi vitabu kukipata hard copy ni ngumu. Mimi ninavyo hard copy, lakini wewe kupata ni ngumu sana. Unaweza kuingia kwenye mtandao ukasoma, na mtu anaweza kaniambia, mchungaji, lugha iliyotumika kwa kweli humu.